Kwa bahati nzuri kwenye GN hii, mabadiliko ya GN 28 ilikuwa imeingiza pia na ranch, lakini ili kuwafanya wafugaji wawe huru tumeiondoa kwenye GN 28. Kwa hiyo itakuwa iko nje ya GN 28, kwa sababu kule tumeona kule ni kwa mifugo tu, ili wawe huru na tumeacha pia na mito kadhaa. Ile mito kadhaa iliyoko kwenye ranch itahifadhiwa kwa sheria za mazingira. Kila palipo na mto kuna mtiririko mita 60, vitu vya namna hiyo. Ziko sheria za kusaidia kusimamia hiyo. Kwa hiyo kwa ujumla wake tunataka tuhakikishe kwamba wilaya ya Mbarali inaendesha shughuli za kilimo kitaalamu na kwa tija, na kwa sababu tumeona maendeleo makubwa na ujenzi wa viwanda vya mtu mmoja mmoja, vikundi, tunataka vione viwanda hivyo vinakuwa endelevu. Nimeona wawakilishi wa viwanda hapa wamesimama. Tunataka mpanue viwanda vyenu. Uzalishaji wa Mbarali unawezekana tukazalisha zaidi ya tunavyozalisha sasa, kama kilimo chetu kitakuwa ni kilimo chenye tija na cha kibiashara. Tunataka mpate mapato makubwa kupitia kilimo. Tunataka mpate mapato makubwa kupitia viwanda mlivyojenga, iwe ni mtu mmoja mmoja au ushirika. Naambiwa kuna ushirika pia wa wakulima ambao pia mmejenga na maghala yenu na mna viwanda vyenu. Kwenye hili tunataka tuone mkienda kwa kasi kwenye maendeleo yake.
Ranchi hii ni kwa ajili ya ufugaji tu. Sasa tutaendelea kupeana masharti, lakini tulioko kwenye ranchi tufuge, tuwe wafugaji. Hii habari ya kusema majani yaote ya Mwenyezi Mungu, hapana. Majani yanaoteshwa pia. Wafugaji huotesha majani, hawasubiri tu yale. Sasa sisi kwenye ranchi zetu hatufanyi hivyo, lakini kwenye maandiko yenu mmeandika vizuri kabisa kwenye business plan zenu, mtafanya 1 2 3, baada ya miaka 5 njooni mnitazame. Lakini wengine mko miaka 5 7 ngapi, tunawatazameni hamjabadilika. Na wengine ndio hao ambao mmebadilisha matumizi, mnalima, na wengine hamlimi lakini mnakodisha wanaokuja kulima kwenye hivyo vitalu vyenu. Sasa hiyo ni kinyume na makubaliano. Sasa uamuzi wetu kama serikali, wale mnaolima badala ya kufuga tutawanyang'anya vitalu. Hilo naona mpigi makofi. Wale ambao mnalima hamfugi, mnalima tu, vile vitalu tutawanyang'anya na muda sio mrefu.
Eneo la Ruaha National Park lipunguzwe kama lilivyoelezwa kwenye GN 28, kilomita za mraba 20,226, na sasa zitabaki takriban kilomita za mraba 19,598. Haya ni maamuzi ya kimkakati ya kimapinduzi kusikiliza wananchi. Na eneo hili ambalo limetoka sasa litakwenda kutumika kwa ajili ya ufugaji kama alivyosema Waziri wa Mifugo na masuala ya kilimo. Ombi letu Wizara ya Maliasili na Utalii, tunaomba Watanzania hususan wa Mbarali, Usangu, mtuunge mkono, tuwe pamoja katika swala zima la uhifadhi, ulinzi wa lile eneo lililobaki, kwa sababu tusiposhikamana kunakuwa na changamoto. Amesema Waziri wa Mifugo kwamba sasa tufuge kisasa, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumekuwa tunakamata ng'ombe maelfu kwa maelfu kwenye hifadhi zetu, na sheria inaruhusu kutaifisha. Tukumbushane, tutakazozikuta ng'ombe huko kwenye eneo lililobaki la hifadhi, kwa kweli tutataifisha.
Tumeletwa hapa na jambo la kimazingira. Bahati nzuri viongozi wote, mawaziri katika sekta mbalimbali Walionyesha commitment yao, lakini mwisho wa siku ni kwamba tunataka tuone mto Ruaha mkuu ukitiririka maji katika kipindi chote cha mwaka. Hilo ndio jambo kubwa. Sasa niombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu tulipofikia hapa nimefikia mahala pazuri. Timu ya wataalamu ilienda site iliyokuja na kudadavua maelekezo yote haya, nini kifanyike, kwa lengo ni kwamba mwisho wa siku tunayalinda mazingira yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa uchache ni kwamba katika lile eneo zaidi ya hekta 36.9 ambalo limeelekezwa kwa ajili ya ajenda ya kilimo, lakini hekta 37,000 point karibuni 4 ambayo imeelekeza katika ajenda ya kutenga eneo la NALCO. Kubwa zaidi ni kwamba watumiaji wote wanapaswa kuheshimu sheria ya mazingira. Imani yetu kubwa hasa hususan katika eneo hili litaenda katika suala zima la ufugaji. Tuwaombe wale watakaojihusisha, kwa sababu sheria sura namba 191 kifungu cha 51 na kifungu cha 52 ambacho kinampa waziri mwenye dhamana na mazingira kuainisha mambo ya utekelezaji kwa ajili ya kulinda vyanzo vya maji. Imani yetu Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi ofisi ya Makamu wa Rais tutaenda kuhakikisha eneo hilo sheria hiyo inafanya kazi ipasavyo.
Maeneo ambayo yameondolewa katika lile eneo la hifadhi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama wizara kwa kushirikiana na wenzetu wa TAMISEMI tutahakikisha mpango wa matumizi ya ardhi kule unafanyika ili watu waweze kuheshimu kila ambacho kitakuwa kimepangwa kwa wakati huo. Lakini pia tuseme tu ya kwamba mbali na kuwapangia mpango wa matumizi, tutawawezesha kwa kuhakikisha kwamba wanapata hati miliki za maeneo yao, kwa sababu mara nyingi pia watu wanakuwa na ardhi ambayo haina faida kwao, kwa maana kwamba hawezi akaitumia katika shughuli za kimaendeleo, ikiwemo pia na kuweka dhamana maeneo mbalimbali ya benki waweze kupata mkopo. Sasa tutawawezesha wale ambao watapata ardhi ile, kwa sababu kuna vijiji vimepungua na vitongoji vimepungua. Sasa wale waliobaki, manake lazima mpango wa matumizi ya ardhi ufanyike hasa katika maeneo yanayopewa.